Wa kusifiwa. Yaani mwanamke anapenda kusifiwa, akisifiwa na mwanamke mwenzake na mwanaume sawa, lakini wewe uweze ukamsifia mwanaume mwenzako ukamwangalia mguu ukamwambia, "Ah, mwanangu una mguu wa bia." Kosa. Lakini ukisikia mwanamke anaweza kumwangalia shoga akamwambia, "Shoga unataka," akamwambia ulisi. Kawaida. Ile ukitaka kumsifia mwanaume mwenzako, unamwangalia afu unamficha ficha, unamwambia, "Oh, kamanda." Yaani unamwona kabisa ana mguu wa bia. Lakini unamsema, "Una miguu fulani kama la Tiba Nsokisi." Au Aziz Ki. Sasa anajichanganyaga, anajisota, sikia hata mamangu anao huu sio wa bia. Huo ni wa bia. Ushafikia kwenye makanisa ya kinabii. Huwa kuna ule ushuhuda. Wakati mawili anaendelea, mtume anaendelea kuhubiri, afu kuna ushuhuda unaolipuka kule. Kwambia ikaja ikawa asubuhi na jioni, akasema mtume kuna ushuhuda hapa. Nini kimetokea? Kuna huyu dada kutoka Shinyanga. Ndio. Huyu toka ameolewa hajawahi kupigwa busu kabisa na mmewe. Ndio. Lakini jana usiku baada ya maombi mtume mpe maiki. Bwana Yesu asifiwe mtume. Natoka Shinyanga. Mitoka nimeolewa na miaka 10 kwenye ndoa yangu sijawahi kupigwa busu. Lakini jana usiku baada ya maombi mtume ulikuwa unasumbuliwa na nini? Na komwe. Komwe limepotea kwa jina la Yesu. Wakati inaendelea kuna muda wa makofi sasa. Asante. Wakati wanaendelea kuna ushuhuda mwingine unatokea.